Mheshimiwa Hawa Mchafu na watafuatiwa Mheshimiwa Godwin Kunambi. Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma ajiandae.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia mpango wa maendeleo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, ukiusoma mpango wa maendeleo, ukichukua ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na ukiangalia hotuba za Mheshimiwa Rais, nyaraka zote hizi zinajielekeza katika kukuza uchumi wa nchi yetu, kupunguza umaskini na kuondoa ukosefu wa ajira nchini. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana sote hapa, serikali ya awamu ya tano imejidhatiti katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Na hili linajidhihirisha pale serikali ya awamu ya tano ilipoamua kwa maksudi kuanzisha miradi ama kujenga miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, mradi ule ambao unaenda kutupa megawati 2115, nini tafsiri yake? Kwamba viwanda vilivyopo na viwanda vitakavyojengwa vinaenda kupata umeme wa uhakika, vinaenda kupata umeme ambao hauna kusuasua katika swala zima la kuchakata, la kusindika, la kuzalisha bidhaa na kupeleka sokoni, jambo ambalo linaenda kuleta mzunguko wa fedha, kwamba zile zinazozalishwa kwa ajili ya soko la ndani na zile zinazozalishwa kwa ajili ya kupelekwa nje, exportation, jambo ambalo litatuletea forex, ni kitu ama ni chachu inayochochea ama inayochagiza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli iendayo kasi, ujenzi wa miundombinu ya barabara na ununuzi wa ndege mpya 11, vyote hivi Mheshimiwa Spika kwa pamoja vinachagiza, vinachochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ukiuangalia mpango, nitapenda kujielekeza, jicho langu litaenda katika Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji pamoja na Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Spika, nikianza na wizara pacha, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Uwekezaji, ndani ya mkoa wetu wa Pwani lipo eneo linajulikana kama kata ya Kwala ama linajulikana Kwala. Mheshimiwa Spika, Kwala ni potential sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ninapoizungumzia Kwala, Mheshimiwa Spika, ndio kule ambapo kuna biggest dry port, tuna bandari kavu kule. Lakini pia tukiizungumzia Kwala, kuna substation kubwa ya umeme inayotoka Stiegler's kuelekea Chalinze. Lakini ukiizungumzia Kwala umepita pale mto Ruvu. Lakini tunapoizungumzia Kwala kuna reli ya Tazara pale. Tunapoizungumzia kata ya Kwala kuna Central Railway Line ama SGR na Marshalling Yard. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana halipo eneo katika Tanzania hii linalofanana na kata ya Kwala ndani ya mkoa wa Pwani. Lina vitu vyote, lina vichocheo vyote ambavyo mwekezaji yoyote akifika ndani ya nchi yetu leo hatashindwa kuwekeza pale, kwa sababu lina vitu vyote ambavyo vinatakiwa ama niseme mwekezaji anavihitaji. Hivyo Mheshimiwa Spika, nitapenda sana kuwaomba waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara na waziri mwenye dhamana ya uwekezaji kuhakikisha wanatenga eneo katika kata ya Kwala kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. EPZA, niwaombe sana tuache kuhangaika na maeneo ambayo yanahitaji fidia kwa wananchi. Tunapozungumzia kata ya Kwala pale wala hamuhitaji fidia. Lile eneo liko chini ya serikali ambayo liko chini ya Wizara ya Mifugo. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo, Wizara ya Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara ni watoto wa baba mmoja. Kaeni chini mzungumze, muone namna bora ya kutenga eneo kwa ajili ya viwanda pale. Niwaombe sana tena sana mawaziri niliowataja, muangalie ni namna gani mnahakikisha mnalitangaza eneo la Kwala, kwa sababu lina kila kitu ambacho leo mwekezaji akija anapata kwa mara moja. Maji yapo, umeme upo, barabara ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo nataka niwaombe sana tuliangalie eneo hili kwa sababu linaenda kuleta uchumi wa haraka sana. Matokeo ya uchumi tutayaona haraka sana, litachochea ongezeko la uchumi na kupunguza umaskini kwa nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa bahati nzuri, waziri mwenye dhamana ya uwekezaji jimbo lake ni Ubungo.
Ambapo kimsingi akienda jimboni lazima atakatisha mkoa wa Pwani. Na waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara jimbo lake Masasi, kimsingi akienda jimboni lazima atakatisha mkoa wa Pwani. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati mnaelekea jimboni, mkatishe pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, awapatie hiki kitu Pwani Regional Investment Guideline, ambayo imeeleza kwa undani thamani na ubora na jinsi gani Kwala itakavyoenda kubusti uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Wizara ya Mifugo ambayo kimsingi nimesema eneo kubwa la Kwala liko chini yenu, ni dhahiri Wizara ya Mifugo mmehodhi eneo kubwa pale, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kwamba na sisi kama mkoa wa Pwani tumeshaandika barua kuomba ekari 4,000 pale kwa ajili ya kuweka maeneo wezeshi kwa kupokea wawekezaji, kupokea viwanda. Tunahitaji hilo eneo la ekari 4,000 kwa ajili ya ujenzi wa mahoteli, mabenki pamoja na maeneo ya huduma za kijamii. Lengo na tija na haja hapa kwamba once viwanda vinapokuja, wawekezaji wanapokuja, wakute kila kitu kiko tayari. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine uko katika mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere linaenda kubusti uchumi wa nchi yetu. Na nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uthubutu, kwa umahiri na ujasiri. Kimsingi hapa tuliwekewa vikwazo vingi kwamba kuna environment impact assessment na vikwazo vinavyofanana na hivyo kuhusiana na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais wetu amefanikisha. Hivi tunavyozungumza, overall ya mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kwa upande wa nishati wameshafika 30%. Nampongeza sana Waziri Kalemani, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa lipo jambo ambalo tunataka kuzungumza kama taifa. Mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere unaenda sambamba na miradi mingine mingine katika wizara zingine. Nitazungumzia mfano mradi wa kupampu maji, Wizara ya Maji. Hatujasikia chochote mpaka dakika hii katika mradi ule, wamefikia wapi na wamefikia hatua gani? Lakini pia wizara yenye dhamana na kilimo, tunazungumzia swala zima la kilimo cha umwagiliaji, kwamba ndio maana nasema Wizara ya Maji kwa kupitia mradi ule wakiyapampu yale maji, ina maana yataenda kuwanufaisha watu wa Kibiti, watu wa Rufiji, Mkuranga, Kisarawe na majirani zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapenda tusikie status, mpango ukoje kwa Wizara ya Maji. Lakini kwa upande wa Wizara ya Kilimo tunasema kilimo cha umwagiliaji, maana imezungumzwa na wabunge wengi humu ndani swala zima kwamba viwanda vinahitaji malighafi. Sasa kama wako tayari watu kwa ajili ya kilimo, kilimo kikubwa cha umwagiliaji, na mradi wa Mwalimu Nyerere unaenda sambamba na masuala mazima ya kilimo cha umwagiliaji, nini kauli ya serikali, mmefikia wapi katika ule mradi? Lakini pia wizara yenye dhamana na ujenzi na uchukuzi, mradi ule unaenda sambamba na ujenzi wa barabara ya Kibiti Mloka yenye kilomita 97, lakini pia mradi ule unaenda sambamba na barabara Kisarawe Vikuruti ambayo ina kilomita 167, the Great Nyerere Road. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yenye dhamana na maliasili na utalii, wizara zote ambazo kimsingi zina kwa namna moja ama nyingine ziko katika mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tungependa kusikia kauli na mipango, kwa sababu utakapokamilika ule mradi wa nishati uende sambamba na hii miradi mingine. Tumesema itakuwa kazi bure kama tutakuwa tuna viwanda, tutazalisha, tutachakata, alafu tutakosa miundombinu ama barabara ya kubeba bidhaa hizo na kuzipeleka sokoni. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ni shukurani. Tupende sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotusaidia katika kisiwa chetu cha Mafia kuhakikisha tunapata kule gati pamoja na kupata kivuko, maana ilikuwa adha kwa wafanya biashara, kwa watu ambao wanachangia uchumi wako maeneo ya Mafia, lakini kwa sasa wamepata usafiri wa uhakika, kwa hiyo wana nafasi nzuri ya kuchangia uchumi wa nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, nipende kutoa shukurani zangu kwa Chama cha Mapinduzi kwa kunipendekeza kuwa mbunge wa viti maalum kwenye bunge lako la 12, pamoja na kuwashukuru wanawake wa mkoa wa Pwani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Mchafu kwa mchango wako. Asante sana Mheshimiwa. Tunaendelea, mnazidi kuona michango ilivyo mizuri, thoughtful, ambayo naamini kabisa inaujenga mpango wetu kuzidi kuwa mzuri zaidi. Of course kama wabunge tunapaswa kuwa tunafikiri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Wakati mwingine najiulizaga maswali ya kawaida tu, lakini yanasumbua kichwa. Mara nyingi huwa namfuatilia Mheshimiwa Msukuma pamoja na mambo yake ya kisukuma sukuma. Lakini najua uchumi wa nchi hii umeshikwa na darasa la saba. Kabisa. Nikisema darasa la saba, yani darasa la saba kwenda chini. Ndio wanaolima tumbaku, ndio wanaolima pamba, ndio wanaolima korosho, ndio wanalima, ndio wanaolima, wanalima, wanalima hao. Ndio wanafuga. Wasomi wangapi wanafuga? Wasomi wangapi wanalima? Na sasa hivi kila mtoto anayefaulu anakwenda sekondari. Kila mahali, kata zote nchi nzima. Na kila anayemaliza form 4 akili yake ni kwamba mimi nimeondokana na kilimo na ufugaji. Haendi kuchunga, haendi shambani kulima. Nyinyi mnasema tu tuzalishe sijui mazao, lima ekari 1000 za mahindi. Fanya kila kazi, nani atavuna hizo ekari 1000 za mahindi? Kuna form 4 hata mmoja ataweza kusaidia kuvuna pale? We have a problem. Nchi inakwenda katika mahali ambapo huu uchumi wa kati kuna kundi kubwa la watu ambao kwanza wavivu sana. Kweli kweli ni maeneo pockets chache chache tu. Kwa nini kila mama anataka house girl atoke Iringa lakini asitoke Dodoma? Kwa nini mabinti wa Kigogo hawawi house girl wanakuwa wa Kie? Iringa very hard working. Wanachapa kazi sana. Sasa ukiviangalia hivi vitu unaweza kusema viwanda huku kwenye kuzalisha yuko nani? Elimu yetu inawafanya hawa wapende hivi vitu ambavyo ndivyo kuzalisha? Au tunataka kudaka hapa juu? Ukitaka kudaka hapa juu mbona utabaki unaning'inia? Kwa hiyo sasa sijui tufanye nini, hata mimi sijui tufanye nini. Lakini ni kweli kabisa kwamba tunatengeneza vijana wa kucheza pool, vijana ambao wana matumaini wa kukaa na simu wanachati. Nafikiri akakosa alichosema, labda tuongeze kodi huko, labda itapunguza, sijui. Lakini kwenye mipango hapa ni mahali tunatakiwa tufikiri zaidi, tuone nchi yetu tunaitoaje hapa ilipo kabisa, waheshimiwa wabunge, na sisi ndo washauri wakuu wa serikali. Kwa hiyo na nchi kama zetu hizi, Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, anafanya kazi sana, lakini wanaofanya kazi kwa kiwango chake yeye ni wachache mno. Huo ndo ukweli. Tunawezaje kuifanya nchi ikawa na compartmentalization? Kila mtu akawa na kipande chake cha kazi na pakawa na measures za kuhakikisha anafanya hiyo kazi, na hasa walioajiriwa serikalini. Ndio kabisa utumishi. Hivi tufanye namna gani tuhakikishe kila mtu kweli anafanya kazi, kwamba kweli mabwana shamba wa nchi hii wanafanya extension work na wapokee mshahara wa bure, kwamba kweli maafisa maendeleo ya jamii wa nchi hii hao wa vijijini hao kweli wanafanya kazi. Wanafanya kazi gani? Nyinyi wabunge, uliwahi kumuona afisa maendeleo ya jamii anafanya nini? Wapi? Wanapokea mishahara tu. Na wengine wengi, yani inauma, unaangalia unaona sijui ufanyeje yani. Ile passion ya kufanya kazi. Hata timu yetu ya taifa ikienda kucheza huko, wachezaji hawajitumi, yani Watanzania hawafanyi kazi, hawajitumi. Huoni wakilitafuta goli yani kama wenzao wanavyo. Sasa tuna tatizo gani? Tunabidi mahali fulani tubadilishe attitude na kadhalika mahali fulani, ili vijana wetu hawa wachangamke na kazi, wapende kazi. Mheshimiwa Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Hiyayuma, nishamtaja engineer.